ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا نظير له ولا شبيه له ولا ند له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد رسول الله، بعث لشرع كالشمس وضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهر إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. صلوات ربي وتسليماته عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu wa Islam, wiki iliyopita tulitaja baadhi ya mambo yanayosababisha majanga katika jamii, na tukataja kwamba maasi na madhambi ni moja katika mambo yanayoleta balaa hizo, na tukastashhid baadhi ya ayat na baadhi ya ahadith ambazo ametuambia Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwamo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar, ya ma'shar almuhajirina khisalun khams in ibtulitum bihin a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tadhhar alfahishatu fi qaum hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawja'u allati lam takun fi aslafihim. Moja katika ahadithi tulizozizungumza ni hadithi hii ambayo ilisimulia Tabarani wal Hakim, na tukaona kwamba kumbe maasi na madhambi yana matunda yake na natija zake. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaelezea miongoni mwa matunda hayo na athari za maasi. Vijana wengi niliowahi kuongea nao katika kutatua baadhi ya mashakil tunayoyapata, kila anayenijia na kueleza matatizo yake husema baadhi ya vitu kwamba mimi naona sifanikiwi, mambo kila ninalolifanya haliwi, kila ninapofungua biashara inakufa, au kila ninachopata napata kwa wingi lakini sibarikiwi. Yaani malalamiko mengi katika maisha. Na mwingine unamuona hasa kwamba anafanikiwa, lakini yeye anakuambia sifanikiwi, sioni faida, sioni mwangaza, naona kiza tu. Na bila shaka huwa ni mkweli katika yale anayoyazungumza. Na pengine wewe umeshasikia baadhi ya visa kama hivi kwa ndugu zako, watu wako. Analalamika shida, analalamika hali ya dhiki, analalamika kiza mbele yake, lakini ukimtizama wewe unatamani kuwa kama yeye kwa hali yaliyo, na unamuona kwamba amefungukiwa, lakini humuoni kupiga hatua yoyote mbele. Ndugu zangu, miongoni mwa haya mambo watu hukimbilia sana kusema nimerogwa.
Na wengine hukimbilia kusema bwana, mimi nimehusudiwa, naona kama macho ya watu. Wengine wakisema kwamba mimi naona kuna watu wananiendea mbio, si bure, kuna wa mtu, vitu kama hivyo. Lakini nataka niwaambie vijana wenzangu kwamba miongoni mwa mambo yanayokwamisha mambo yetu ni maasi tunayoyatenda na maasi athari zake. Usikimbilie kupigwa jicho na watu au kuhusudiwa. Usikimbilie kwamba unarogwa. Usikimbilie kwamba kuna wachawi fulani wanakufanyia usiku wanakuanga. La, jiulize wewe nafsi yako, una maasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kama fahamu kwamba lilmaasi zake, maasi zake, maasi yana natija zake na matunda yake. Na miongoni mwa mambo ambayo yanakuja negative kabisa katika hali ya maisha ya mtu, huenda amesababishwa vile vile na maasi. Innal abda la yuhramu min arrizq bidhambi asaba, mja mara nyingine hunyimwa riziki, akaikosa riziki, si kwa sababu ya jambo lolote, ni kwa sababu ya maasia, kwa sababu ya dhambi alilolitenda. Huenda wakati mwingine ukanyimwa riziki, huenda wakati mwingine ukapigwa chenga na jambo muhimu sana katika maisha yako, ukasema wamenifitinisha, ukasema wamenifanyia kitu hada, wamenifanyia khiana, kumbe bidhambi nasabta, ni kwa sababu ya dhambi na maasia. Hiyo ndiyo natija yake na miongoni mwa athari zake. Na athari za maasi, ndugu zangu, hazimalizikii kwa mtu tu, zinamalizikia kwa jamii yote, na ndio maana majanga yanakuja, na miongoni mwa hayo tumeyataja katika Ijumaa iliyopita. Ndio Ibnul Qayyim mwanachuoni huyu rahimahullah anasema almasiyatu idha ukhfiyat lam tadurra illa sahibaha, maasi yanapofanywa kwa siri, si kwa dhahiri, yanafanywa mtu kwa kificho, anajificha, anatenda maovu na maasi makubwa makubwa, basi hayaleti madhara isipokuwa kwa mtendaji huyo. Si kwamba hayana madhara, madhara yapo, lakini mara nyingi sana ni kwa mtendaji mwenyewe. La yataadda ila al-akharin, hayavuki kwenda kwa watu wengine, ni wale watendaji wenyewe yanapofanywa kwa siri. Wa idha u'linat, lakini maasi yanapofanywa wazi wazi, dhahir shahir, asema adarrat al-khassata wal amma, hapa ndipo yanapomdhuru mtendaji na wengineo waliomzunguka ambao hawakuwa na sikio wala ndewe katika yale maasi, lakini athari zake zinawafikia. Na miongoni mwa hizo ni kama majanga ambayo yanakuja kwa wingi, hayachagui mtendaji wala alokuwa yuko pembeni. Ya umu saliha wa talih, idha nazala aladhab amma saliha wa talih, adhabu ikishuka huwa inaenea kwa mwema na mwovu. Maasi shuumu yake yakifichwa yanamdhuru mwenyewe tu mtendaji, lakini yakiwa wazi wazi yanamdhuru mtendaji na wengineo. Anasema tena katika ibara hizi zenye hikma ndani yake na mawaidha makubwa, wa idha raa nnasu munkaran, na watu wanapouona uovu munkar, washtaraku fi tarki inkarihi, na wakashirikiana katika jambo la kuacha kuukemea munkar ule, au shaka an yaummahumullahu bighadabin minhu, basi kunyunyuziwa, kumiminiwa ghadhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuko karibu sana nao. Wa idha raa an-nasu munkaran washtaraku fi tarki inkari au shaka Allahu an yaummahum bighadabin minhu. Maneno haya yanasema Ibn al-Qayyim, wakiona machafu na maasi na maovu wakashirikiana wote kwamba hawakemei, basi adhabu iko karibu. Ndio lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Aya hii inaonyesha wazi kwamba walilaaniwa wenzetu waliolaaniwa katika Bani Israil kupitia ndimi za mitume wao, Kwa kuasi. Maasi yanasababisha laana. Dhalika bima asau, laana iliyopata kwa sababu gani? Shumul maasi, maasi na madhambi. Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, tena walikuwa hawakatazani. Alhamdulillah, ummati Muhammad umeboreka kwa sababu ya shughuli hizi za kukatazana. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo ndo system yetu kuanzia tumeumbwa na Allah, inapaswa iwe hivyo. Ikitokea kwamba hatukatazani na tukashirikiana sote, au shaka Allahu an yaummana bighadabin minhu. Sasa maasia ndugu zangu yana athari zake. Ma nazala bala'un illa bima'siyah wama rufi'a hadha albala illa bitauba, haishuki adhabu ya balaa isipokuwa kwa maasi tu yatendayo, na wala hayaondoshi isipokuwa kwa kutubu na kustaghfiru na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya yanaweza yakapita katika akili ya mmoja wetu akasema, mbona mimi naasi sana lakini bado mambo yangu yanakwenda. Juzi tu niliasi kweli kweli, lakini nimepata kazi leo ya mshahara mkubwa. Huyu shekhe anatuambia nini? Ukijana anatudanganya, mbona mimi namjua fulani asi mkubwa, tunamuona wazi wazi, lakini anateleza tu katika neema. Ndugu yangu, talibul ilmi yoyote namuongoza akipata nafasi asome kitabu Saidul Khatir cha Ibnul Jauzi, atapata mawaidha makubwa sana katika nafsi. Haya mambo yanapita katika nafsi za watu, atapata dawa yake. Ibnul Jauzi katika kitabu chake hiki anasema kuna watu husema maneno kama hayo, haoni ubaya, haoni shida, haoni isipokuwa raha, ananeemeka. Rubama la yara uqubatan fi nafsi, haoni mateso yoyote. Wa huwa yasi llah, na huku kila kukicha anamuasi, bali imekuwa ni system ya life yake kuasi, lakini haoni uquba. Ibn al-Qayyim anasema hadhihi alghafla, huku kughafilika kwake, kutoona kwamba kuna uquba katika maasia yake, hiya aluqubatu nafsuha, huko kughafilika kwake ni adhabu tosha. Hiyo kwamba haoni, hiyo ni adhabu kubwa tosha. Imesimuliwa katika Bani Israil, ahbari wake, alitokea bwana mmoja akasema, ana asika wala tuaqibni kama asaituka walam tuaqibni. Mara ngapi we Mungu nimekuasi, mbona hujanitia adabu hata siku moja? Mara ngapi? Mbona kuasi siku zote na sioni kitu chochote kinatokea? Kama asaitu kama uasi kama asika wala tuaqibni, mara ngapi nakuasi hunitia adabu yoyote? Mwenyezi Mungu akampa wahi mmoja katika mitume walikuwepo wakati huo, akawaambia, mwambie kijana, kam uadhibuhu wa huwa la yadri, ni mara ngapi na muadhibu lakini mwenyewe hana habari, hatambui, hajui. Alam uharrimuhu halawata, alam uharrimhu halawata munajati, sikumharamishia huyu utamu wa kuongea na mimi. Kuna adhabu kuliko huyo? Huo utamu wa kuongea na Allah ye hana. Hakuna wakati anaongea na mimi katika toba, istighfar ya maasi yake, hiyo ni adhabu. Asije mmoja wetu hapa akaondoka sema, hizi adhabu kumbe hazinipati mimi. Hiyo kauli yako hiyo ya kusema hivyo tu peke yake ni adhabu kubwa. Kwani unataka adhabu gani nyingine kwa mtu aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwambia ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa anta la ta'budu Allah? Hadhihi uquba. Asema al-ma'siyatu ba'da ma'siyah uqubatan lil-ma'siyah wal hasanatu ba'da al-hasana thawabun lilhasana. Anasema maasi baada ya maasi, ujue ni mateso ya yale maasi, na mazuri uitendayo ukatenda tena mazuri baada ya zuri lile, ujue ni miongoni mwa thawabu na matunda ya mazuri yako.
Kwa kila ukijiona unatoka katika maasi unakwenda katika maasi mengine, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu anakupururia na anazidi kukutesa. Usisubiri mateso mengine. Ile kuharamishiwa wewe kwenda kukutana na Mola wako ukaongea naye usiku mchana ukaomba toba, hayo ni maasi, huo ni ukuba, hayo ni mateso. Si alama kwamba unaona unafanikiwa, kila ukifungua biashara inakwenda, kila ukifungua mlango unakwenda, inapogonga. Anasema yote haya usiyaone kwamba unapendwa. Al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Mwanadamu anapokuwa ameneemeshwa aseme Mola wangu ananipenda, au anaponyimwa kidogo aseme Mola wangu ananichukia. Kalla, sio hesabu hizo anazokwenda nazo Allah kwa viumbe wake. Unawezekana ukawa unaona umepewa, kumbe unaadhibiwa, na unawezekana ukaona umenyimwa, kumbe ndo unapendwa. A'taka haramaka wa haramaka fa a'taka. Saa nyingine Allah anakupa, lakini kukupa kwake anakunyima, na mara nyingine Allah anakunyima, kunyima kwake ndo anakupa. Usifanye maskhara na hesabu za Allah, ni nyingine kabisa. Sasa kijana, rudi katika mambo uyatendayo ya maasi, ufungue ukurasa mpya, kwa sababu maasi yana athari zake, yana nuksi zake, yana hasara zake, yana matunda yake. Miongoni mwa matunda ni mambo ya mabalaa kama tunayoyaona katika mitaa. Msikilize Allah katika Suratul Ankabut aya ya 40. Allah anasema wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman, aya 39 mpaka 40. Walaqad jaahum Musa bilbayinati fastakbaru fil ard wama kanu sabiqin fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Aya hii inatufundisha jambo kubwa katika maasi na thamaratul maasi, athari za maasi. Anasema pia miongoni mwa wale tuliowaangamiza wa Qaruna wa Firauna wa Haman, walaqad jaahum Musa bilbayinati fastakbaru, walifanya kiburi hawa katika ardhi, wakawa ni wenye kujiona kutokana na maasi wayatendao na kiburi juu, hawakupenya pahala popote wala hawakumkimbia Mwenyezi Mungu. Fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja miongoni mwa hao tulimpatiliza tukamtesa kutokamana na madhambi yake. Kumbe dhambi inakufanya uteswe, ndio thamara, ndio kile ulichokuwa unakitenda wewe. Naam, fabima kasabat aydikum, mikono yenu ilichokichuma. Fakullan, kullan, hii tanwini katika alamati lismi unazofundishwa kule katika lugha ya Kiarabu, wenyewe wanaita tanwinu al-iwad, maana miongoni mwa alamat na talabatul ilm wakitaka kufikia pahala pazuri waanze kusoma ilmu ya lugha, miftah alkalamu wa aqsamuhu kwanza, utakuja kupata hii kullan miongoni mwa kullu, watapata kujua miongoni mwa mambo ambayo labda huwezi kuwa mfasiri mzuri wa Qur'ani mpaka uingie katika lugha hizi za Kiarabu upate kuyajua haya. Ndugu zangu, wanasema wote hao tuliowataja huko, akhadhna, tulimpatiliza kila mmoja bidhambihi, kwa makosa yao na maasi yao na madhambi yao. Faminhum, wapo miongoni mwao man khasafna bi, faminhum man arsalna alayhi hasiba, wapo tuliowapelekea kimbunga, mawe yanashuka. Akina nani hao? Qaumu Lut. Qaumu Lut. Kipi kilichowafanya kaumu Lut washushiwe mawe kutoka mbinguni na ardhi kubiruliwa? Kwa sababu ya maasi na madhambi yao, kaumu Lut. Sasa wanakuja watu wanafanya vitendo vya kaumu Lut, wakati wanajua kaumu Lut natija ya maasi yao ni haya ambayo yalitokea. Naam, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha Amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Allah anasema hayo hayako mbali na watakaojifananisha na vitendo kama hivyo, wakawaiga waliokuwa wakadhulumu nafsi zao. Minhum man arsalna alaihim hasib wa minhum man akhadhathu sayha, wapo wengine waliotolewa roho zao kwa ukelele mmoja tu wa Jibril, wapo. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, wapo waliodidimia katika ardhi, wapo kwa makosa yao na madhambi yao. Wa minhum man aghraqna, na wapo tuliowagharikisha wakadondoka wakaingia wakagharikishwa ndani ya maji. Wapo Firaun, Qarun na wengine waliotajwa katika aya hizi, wote bidhambi, ni kwa sababu ya madhambi na maasi. Kwa hiyo maasi yana athari zake. Kijana, ukijiona kwamba mambo yako yanakwenda vibaya, hufanikiwi, hakuna baraka, fahamu kwamba miongoni mwa mambo yanayoondoa hivyo vitu ni maasi na madhambi. Tunamalizia hii khutba yetu kwa mambo sita ambayo Ibnul Qayyim rahimahullah anasema ni neema anazopewa mtu wakati anamuasi Mwenyezi Mungu, ujue ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na huruma zake. Si wakati unaswali wala wakati unafunga unasikiliza mawaidha, wakati unamuasi Mwenyezi Mungu kuna mambo sita Mwenyezi Mungu amekupa hapo hapo unapomuasi. Miongoni mwa neema hizo, kwanza anasema Mwenyezi Mungu halimun lilasi, amekuwa mpole kwa huyo mwenye kumuasi. Hiyo ni neema ya kwanza. Angalia Allah alhilm, ule upole wake wakati unamuasi, unasema una enjoy, unasema mambo ni mazuri, unasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole. Anasema lau arada laqasama dhahrahu wa huwa yasi fala yataharrak, angetaka pale ulipokuwa aina ya maasi uyatendayo, Mwenyezi Mungu angekuvunjilia mbali mgongo wako na uti wako wa mgongo usiweze kutaharaka, hata kumaasi usiweze. Angetaka Allah, lakini mbona amekuachia? Hiyo ni neema kubwa wakati unamuasi Allah jalla jalalu. Jambo la pili anasema Allah anakupa neema wewe wakati ule, annahu an'ama alaik, amekupa neema. Hiyo neema ya miguu iliyokupeleka pale ukenda ukafanya ulioyafanya, nani aliyekupa miguu hiyo? Nani aliyekupa macho yale? Ule uzima uliokupeleka pale, zile nguvu zilizokupeleka pale, ile hela ulionunulia maasi yale, hizi zote ni nani aliyokupa? Si Allah alokuneemesha? Si Allah alokupa hivi? Amekupa hizo neema, na we badala ya kuzishukuria ukamwasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, anna Allah satarak yasturuk, umefanya uliyoyafanya yote, lakini Allah akakustiri. Hutoki pale akakuandika hapa sharibul khamr au zani, hakupi, hakuandiki, wala hakuna harufu mbaya inayotoka kwa kitendo ulichokitenda. Amekustiri. Ni neema nyingine hiyo. Jambo la tatu, anna Allah yaftahu laka baba tauba, Allah anakuambia pamoja na maasi yako na madhambi yako, milango ya toba yangu na kufungulia iko wazi. Halimun alaik, an'ama alaik, sitirun, fataha laka baba yubaddilu sayiatika hasanat. Mwenyezi Mungu yale maovu yako ukirudi kwake atayabadilisha yote, yatakuwa mema na mazuri. Wapi utampata Mungu kama huyu? Hakuna. Iwe baba yako tu, baba si hataki unywe pombe, wakati akikuona inakuwaje? Unakunywa. Hataki kukuona unaiba, akisikia umeiba inakuwaje? Unafukuzwa, utakaribia kuuawa. Kakukataza jambo usilifanye, unalifanya, anaona. Allah anakuona, nguvu amekupa tena nguvu. Kuna wengine wana nguvu zaidi na zaidi na wanajisifu, na mara nyingine wanatafuta na nguvu zaidi na zaidi kupitia vitu vingine za kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anawatizama, anakuwa mpole kwao na anakuwa anawastiri na anawafungulia milango ya toba, na anasema wakati wowote ukirudi maovu yako nitayabadilisha, kama alivyosema katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun Waman yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhanan illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anakubadilishia maovu inakuwa mema. Jambo la sita, anna Allaha yuhibbuk, Mwenyezi Mungu anakupenda wewe ufenye maasi na madhambi, kwa sababu ukitubu anakupenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Yuhibbu at-tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubu. Wakati unaasi mambo sita haya yanakusubiri. Vijana wenzangu, ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya language ukizitizama utaona utamu wake. Unajua Waarabu kwa utukufu wa lugha hii ya Kiarabu, kila kitu anakipa jina lake, hata chakula. Ukiamka asubuhi, chakula cha asubuhi ni al-futur. Ukija mpaka saa 6 baada ya sala wanaita al-ghada. Ukija usiku wanasema al-asha. Wakikualika kwenye harusi wanasema al-walima. Ikienda katika chakula special cha anasema majuba. Akija mgeni anasema qira dhaif. Yote hii ni chakula, lakini kila chakula kina lugha yake. Na vile vile kuja jaa, ata, kadima, wafida, zote hizi zina maana ya kuja, lakini ujaji wa kila kitu na maana yake. Na ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anapozungumzia habari za riziki anasema kuitafuta hiyo riziki, tembeeni. Naam, ardhi hii Mwenyezi Mungu amejalia nini katika Suratul Mulk? Dhalulan, kwenu nyinyi imedhalilishwa. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Famshu, katika kuitafuta hiyo ardhi tembeeni. Tembea, kutembea ni hivi, unakwenda tu mwenyewe, huna haraka. Masha, famshu ni kwenda polepole. Tembeeni kuitafuta ardhi, katika kuitafuta riziki tembeeni. Katumia neno masha. Lakini wakati wa kwenda kuswali na kufanya ibada anasema idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au, hakusema famshu, kingilieni, nendeni mwendo wa haraka, fanyeni haraka. Ile sai ni kwenda haraka katika ibada, anakuambia fanya haraka, katika riziki kuambia tembea, lakini katika toba akakuambia nini? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Sari'u, kama kuna rocket, kama kuna ndege, kama kuna chombo cha kwenda spidi sana ufike katika kutubu, tumia hicho chombo haraka iwezekanavyo. Hizi zote ni mustalahat za lugha ambazo huwezi kuziona isipokuwa kwa Mola wetu mtukufu mwenye huruma. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.